Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kushika hatamu katika sehemu mbalimbali, hususan katika suala zima la kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia nikuombe kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupata pumzi ya kuendelea kufanya yale ambayo unahisi ni bora zaidi kuyafanya na kutafuta amali ambayo iliyo sahihi zaidi. Karibu sana katika channel yetu kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea. Kubwa zaidi ni kujuze kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa ni bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kukujuza kuhusiana na ujio wa Pablo ndani ya Simba, basi Simba wana mengi ya kujivunia na kuweza kutazamia kwa ukubwa zaidi. Sasa na kushauri chukua hii. Simba ndiyo timu pekee kwenye ligi ya Tanzania yenye kocha Mhispania aliyewahi kufundisha kwenye La Liga ile unayoiona kwenye kibandaumiza. Kocha huyo ni Pablo Franco. Ameanza kazi siku ya kwanza, alisalimiana na wachezaji gym na benchi la ufundi. Akiwa gym mbele ya ofisi mtendaji mkuu wa klabu hiyo, alisalimia na wachezaji au na kila mchezaji na kumwambia anafurahia kumuona. Lakini aliweza kuzungumza baada ya mazoezi, akaanza na masharti kwenye chai baada ya kushtukia kwamba kuna jambo haliendi sawa na linaweza kumharibia utaratibu mbele ya safari. Pablo ambaye rekodi zake zinaonyesha amefundisha Real Madrid, Getafe, aliwaambia wachezaji wote kwamba nataka muda wa chai wote tuwe mezani kwa pamoja, hakuna mtu kubaki nyuma wala nyumbani. Kocha huyo alilazimika kutoa mwongozo huo baada ya kushuhudia kwamba kuna baadhi ya mambo yalikuwa yakilega na kila mmoja akija mezani kwa muda wake anaotaka yeye, jambo ambalo kiutaratibu wa kazi halileti mtiririko mzuri wa kinidhamu. Lakini Pablo amewaambia viongozi kwamba ataendelea kuweka utaratibu wake wa kazi taratibu, na sasa anasubiri kina Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Kennedy Juma, Shabalala, Kapombe, Nyoni, Boko pamoja na mastaa wengine walioko timu za taifa warejee ndipo wafanye kikosi cha pamoja na wachezaji wote. Aliwaambia kwamba hawezi kutoa maelekezo mara mbili, ndio maana anataka kuzungumza nao kwa pamoja, kila mmoja asikie kutoka kwake mikakati na wao wasikilize ili kupanga mikakati ya pamoja. Lakini ataendelea na programu za kikosi kilichopo kujiandaa na mechi zijazo za ligi. Kwa mara ya kwanza alikiongoza kikosi hicho katika mazoezi aina mbalimbali Alhamisi yaliyofanyika katika uwanja wa Isamuhyo, Dar es Salaam. Katika mazoezi hayo yaliyoanza saa 8 kamili, saa 8 za nusu, wachezaji walikimbia polepole kwa kuzunguka uwanja, baadaye waliingia katika mazoezi ya viungo. Katika mazoezi haya ya viungo aina mbalimbali waliwekewa na koni ndefu na fupi, kwani muda mwingine wachezaji walitakiwa kuziruka. Kwenye awamu hizi mbili za mazoezi ya mwisho alikuwa akisimamia na wasaidizi wawili Hetimana Thierry pamoja na Selemani Matola, huku Franco akiwa amesimama pembeni kusoma mambo mbalimbali. Baada ya kumaliza aina hizo mbili za mazoezi, Franco aliingia katikati ya wachezaji katika eneo la kuchezea kisha kuwapa mazoezi mbalimbali ya kucheza mpira ikiwemo kushambulia na kukaba. Franco katika mazoezi hayo ya kucheza alitaka kila mmoja au kila mchezaji kutogusa mpira zaidi ya mara mbili na kupiga pasi ya haraka na uhakika kwa mwenzake, na kama ikitokea ameupoteza anatakiwa kukaba kwa haraka ili kutafuta mpira mpaka kuupata. Katika kuhakikisha zoezi hilo la kucheza kwa kila mchezaji kutokana na mpira kwa muda mrefu, kugusa mpira si zaidi ya mara mbili, kupiga pasi za uhakika, kushambulia na kutafuta mpira kwa haraka ukipotea, walimaliza mazoezi kwa kucheza mechi. Mechi hiyo ilikuwa nusu ya uwanja na walicheza wenyewe kwa wenyewe. Upande mmoja ulikuwa na makipa Beno Kakolanya na Ali Salim, huku kwingine akiwepo Jeremia Kisubi pamoja na kuendelea kutazama hicho. Mechi ya mazoezi ilikuwa ya kuvutia kwani kila mchezaji alikuwa na hamu ya kucheza, wakati timu hiyo ilikuwa imevaa bipsi ilifungwa mabao mawili Kwa 1 ambayo walifungwa na Ibrahim Ajibu na Hassan Dilunga, wakati wale ambao hawakuwa na bipsi bao lao moja lilifungwa na Bernard Morrison. Kocha msaidizi Timana amesema wanaendelea vizuri na mazoezi waliopo. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na Pablo ambapo anaendelea kutengeneza kikosi kama ambavyo nimeweza kukujuza, lakini hapo ni tetesi fupi tu kuhusiana na mwenendo wa mazoezi ndani ya klabu, lakini Pablo akiendelea kutazamia ni kipi ambacho anapaswa kukifanya na ni kipi ambacho hapaswi kukifanya kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wakae katika nafasi ambayo itaweza kuwasaidia kwa pamoja na kuweza kutengeneza kikosi ambacho ni imara zaidi ndani ya Simba. Lakini ikiwa bado wanaendelea kutazama na kuangalia ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya, Pablo anaendelea kuzungumza jukumu lake la kuja huku ni kwa ajili ya kufundisha na kutoa kile ambacho ni bora na sio kutoa kile ambacho sio bora. Kubwa zaidi ni kutokuwepo na muunganiko kwa wachezaji, japo ni kwa uchache au kwa udhaifu ambao wachache watakuwa kama hawajaliona hili, basi ni kujuze kwamba muunganiko wa wachezaji bado ni kosa kubwa ndani ya Simba na ndicho ambacho kinaendelea kuwafanya Simba waonekane kwamba wameshuka kiwango, lakini pia Simba kuonekana kutengeneza nafasi, lakini pia kushindwa kuzitumia hizo nafasi. Simba kuonekana kuwa na pupa sana wakiwa uwanjani, lakini wasicheze mpira ambao unakuwa wa kutulia zaidi na ambao utaweza kuwaletea matokeo zaidi. Pablo anaendelea kulishughulikia hilo kwa ajili ya kuwafanya wachezaji kukaa sawa na kuweza kulitazamia kwa ukubwa zaidi kuhusiana na kutengeneza kikosi ambacho kitaweza kuwasaidia katika hatua hizi ambazo wanaendelea kutazamia kusubiri mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting, huku wakiwa na pointi zao 11 wakiwa nafasi ya pili, huku Young Africa wakiwa nafasi ya kwanza. Simba wanaendelea kufanya yale ambayo wanahisi ya kwao ni sahihi kwa ajili ya kutafuta matokeo ambayo yanaweza kuwapa nafasi nzuri zaidi na kumfanya Pablo Franco kuendelea kutazamia kipi kikubwa ambacho anapaswa kukifanya ndani ya Simba ili kuendelea kuweka kile ambacho watu wengi wamekuwa kikitazamia. Lakini Pablo ana kazi kubwa sana katika kutengeneza timu hiyo, lakini pia ana kazi kubwa sana kuwafanya wachezaji kuweza kujiunga kwa pamoja au kuunite together ili kuweza kutengeneza timu ambayo ni bora zaidi na kuweza kutoa makando kando baina ya mchezaji na mchezaji, mchezaji na viongozi, lakini pia mchezaji na mashabiki. Hiyo inaweza kutengeneza timu katika hali ambayo itaweza kuleta ufasaha zaidi na usawa ndani ya timu. Lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kuwa na wachezaji huku akiendelea kumshikilia Gadiel Michael kwa ajili ya kumtengeneza zaidi katika swala zima la cross, lakini pia akiendelea kumtafuta Jibu kwa ajili ya kutengeneza kile ambacho amekwisha kukiona kwa mchezaji huyu bila ya kuweza kumtazama kwa muda mrefu, lakini kutokana na kipaji ambacho amekwisha kushuhudia kwa mchezaji huyu, imekuwa ni sehemu moja ambayo inamfanya kocha huyo kuweza kumtazamia Ibrahim Ajibu kwa ukubwa zaidi. Endelea kututazama na kutuangalia muda wote, wakati wote pale ambapo unapata nafasi ya kukujuza taarifa za kimichezo, basi ni mimi nakujuza, na wewe endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele ili kupata notification pale ambapo tuna post story zetu. Facebook, Instagram, Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo, lakini unaweza kumjuza ndugu jamaa na marafiki kwa kumtumia linki kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.